Mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara. Biashara zinazoanza nchini zinatarajiwa kupata ufadhili na ushirikiano mpya wa biashara kupitia mpango wa uvumbuzi unaoleta pamoja kampuni za humu nchini na zile za Slovakia. Mpango huu unatarajiwa kuimarisha uhusiano kati ya kampuni mpya, wawekezaji na washirika wa teknolojia, huku ukibuni fursa za kubadilishana maarifa na ukuaji wa biashara. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mkusanyiko wa habari za biashara.
Kupata ufadhili kunasalia kuwa mojawapo ya changamoto kubwa zinazokabili biashara zinazoanza nchini, huku biashara nyingi bunifu zikipata ugumu kukua na kuimarika. Mradi mpya wa uwazi wa ubunifu unalenga kushughulikia swala hili kwa kuanzisha ushirikiano kati ya kampuni za humu nchini na zile za Slovakia ili kuendeleza na kuuza suluhu bunifu kwa pamoja.
We will put these two worlds together into a co-creation sessions, a bit of mentorship, so that they learn what business environment looks on both sides. There will be even a trade visit, so we'll facilitate, especially the top of the class.
Wakati huo huo, Kenya inapaswa kuchukua hatua madhubuti kuhifadhi mfumo ikolojia wa baharini ili kuimarisha uwezo wa uchumi wa baharini. Katibu anayehusika na masuala ya uchumi wa baharini na uvuvi, Betsy Njagi, amesema Kenya ina nia ya kupanua uongozi katika kutatua changamoto za mazingira na baharini duniani.
The potential for blue economy in Kenya is 350 billion Kenya shillings. Currently, we are at 39 billion Kenya shillings. So you can see there's around 300 billion that is still untapped.
Hatimaye Kenya inahama kutoka awamu ya utulivu wa uchumi mkuu hadi ile inayolenga kuharakisha ukuaji kupitia uwekezaji katika mitaji, teknolojia, vipaji na miundombinu. Haya ni kulingana na uchunguzi wa hivi majuzi wa kabla ya bajeti ya mwaka 2026-2027 uliofanywa na kampuni ya PricewaterhouseCoopers, ambao unaangazia mabadiliko kuhusiana na jinsi Kenya inavyofadhili miradi ya maendeleo kwa kutegemea ushirikiano wa umma na ule wa binafsi ili kupunguza utegemeaji wa kukopa.
When they collect that money, they will have a challenge in where that money goes. Number one, the first order of business will be paying debts. Secondly, they will need to finance recurrent expenditure. Thirdly, they will need to be able to send money to the counties. And fourthly, they will need to finance development.